Sio sawa hata kidogo. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kasi ya Mheshimiwa Rais kutafuta fedha ni kubwa sana. Lakini bahati mbaya kasi ya kuiba fedha za umma imekuwa kubwa sana vile vile. Maana yake ni kwamba unachota maji unaweka kwenye mkono wako wa kushoto, alafu huko kibaka mwingine anatoboa lile pakacha, maji yanavuja. Kwa mwisho wa siku hautajaza hilo pipa. Naomba waheshimiwa wabunge, tena wengi hapo ni wa Chama cha Mapinduzi, karibu wote hapo.
Ikiwa tutavunjwa vunjwa miguu kwa sababu ya kumcha Mungu ama tutaamkia mochwari kwa sababu ya kumcha Mungu, hiyo ni heri sana kuliko kuvunjwa vunjwa miguu kwa sababu ya ujambazi ama ya kukamatwa ugoni. Sasa ukiangalia maneno kama haya ambayo OCD alituambia sisi wakati huo wa kusimamisha kuabudu kwetu kwa sababu hatuna kibali, ila wao wenyewe walikagua vitu vyetu vyote kama wilaya na vikaenda Dodoma kwa ajili ya usajili, lakini bado tumeshughulikia mambo kadha wa kadha, imeshindikana. Sasa ukiangalia hii kauli ambayo wanazungumza Mwabukusi hapa kwamba OCD amemwambia atavunja vunja miguu, mimi nafikiri ni kauli zake ambazo anazitumiaga muda mwingi sana kwamba oho, mtaamkia mochwari, sisi alituambiaga hivyo,
Nini kilijiri? Kwa sababu OCD toka jana aliahidi kutuua, au asipotuua atatuvunja vunja miguu. OCD Mbeya.
mtaamkia mochwari, nendeni nyie mkaabudu, mtaona. Sasa unaangalia tuko kwenye Tanzania yetu hii, hatufundishi kitu cha ujambazi. Zaidi ya yote majambazi, Mbarikiwa anawasaidia sana, na watu walianza kulala airport usingizi kabisa mzuri, walianza kutulia, walifurahi sana. Lakini leo hii kwa sababu Mbarikiwa amekamatwa na hawa watu walikuwa hawajaimarika vizuri. Wapo ambao wameimarika, wameshapona kabisa, wala hata Mbarikiwa afungwe miaka 10 huku, lakini wao wataendelea na Mungu. Ila wako ambao walikuwa wanalelewa, maisha yao yalikuwa bado bado, ndo wamerudi kwa spidi kali. Sasa unafikiria serikali inawaza nini kuhusu hawa watu? Kama kuna mtu wa Mungu anajitoa kuwasaidia kazi, alafu wanakuja na kumshushua kwamba hiyo sio kazi yako, ni kazi ya polisi. Kuna wakati unakaa unafikiria hivi tunapambana na kitu cha namna gani? Tunaweza tukamsema shetani yuko kuzimu, kumbe shetani yuko kwa watu. Na shetani hana mapembe kwamba tutamkuta huko kuzimu, shetani yuko kwa watu. Kuonyesha kwamba mtu ndiye anayemiliki tabia ya shetani na mtu ndiye anayemiliki tabia ya kimungu. Mbarikiwa leo ikafungwa jela. Akina Mwabukusi unaangalia mambo nayopambania ni mambo ya haki ya msingi, hawakutakiwa kusumbuliwa kabisa. Kama alivyokuwa anapambania Mbarikiwa, walikuwa wanapambania vitu vya haki, yani kupigania tu mkataba, wanapigania vitu vya haki, mkataba wa bandari. Alafu unakuta akina Mwabukusi nao hawa wanashughulika na vitu hivyo hivyo, lakini leo hii wanaonekana ni wabaya. Ndio maana kuna kauli nasema, ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Leo hii watapewa majina mabaya kina Mwabukusi, kina Mbarikiwa wameshapewa majina mabaya sana, kwamba anajifanya na kiburi sana huyu, anakemea watumishi wenzake, anafanya yani mambo mengi ya kutosha. Na kina Mwabukusi hao wataambiwa mnajeuri sana, mnajifanya, mnajidai, na tutawakomesha. Kwa sababu hata ukisoma comment za watu nakwambia ndio wakomeshwe hao, wanajifanya ni wajuaji sana. Kwa kusimamia kitu chema leo hii imekuwa ni tabu. Ukisimamia kitu kiovu na kukisapoti kitu kiovu imekuwa ni rahisi sana. Sasa angalia, hawa ni wabunge wanapiga kelele kuhusu wizi kiasi kwamba nao wanalalamika kwamba mtu akiiba hapa mnamhamisha, mnampeleka eneo lingine, anaiba hapa mnampeleka tena eneo lingine, anaenda kuiba tena mnamhamisha, badala ya kusema huyu mtu akapumzike. Na akishapumzika muchukue vijana wengi waliosoma mtaani humu, wamo waliopigika na maisha, wataogopa hata kuiba.
Mimi nilitarajia watuambie hapa baada ya ripoti ya CAG wangapi wamefungwa kwa wizi wa umma. Baada ya ripoti hiyo watuambie wangapi wamefukuzwa kazi. Baada ya ripoti hiyo tuambie wangapi wametapika fedha wa Tanzania maskini ambazo wamekula, na wangapi ambao wana kesi mahakamani mpaka tunapozungumza hapa leo. Hii taarifa hatujapewa.
Lakini huko mnaleana vibaya.
Sio vizuri mnachokifanya, kwa sababu kama tu mabunge wanalalamika hivi, wananchi tusemaje? Watunga sheria wanalalamika kiwango hiki. Ukimwangalia haya Msukuma anaongea hapo kwamba yani, hebu mtuambie maana ya shule ni nini?
IPTL. Hii IPTL toka Ole Sende Kamili alikuwa role model wangu, namwangalia anahangaika kina Kafulila mpaka leo tena watu wakasema hela ya mboga zikalipwa hela. Leo tena na sisi kizazi chetu tena ameibuka humu tena anataka kulipwa. Ni dili gani hizi jamani? Hata najiuliza hizi hela mnazipeleka wapi? Kwa sababu ni hela nyingi mno zinatajwa kuibiwa. Mbona kwenye mabenki mzungukoni hazimo? Niamini sasa kwamba mnazihamisha kweli kwenda nje au? Yaani ni material ni hela. Alafu mimi najiuliza waheshimiwa wabunge, ukienda sehemu nyingi sasa hivi naangalia hata ukiingia kwenye maduka tusuti tumepanda kweli bei, ukigusa 1,200,000 anakuja mwingine ananunua hata tano na kamoka kazuri na Kiingereza kingi, kumbe wezi. Ukimkuta ofisini mtu ameuramba vizuri amechogora, kumbe mtu mwizi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe kama tuna uwezo wa kutoa maamuzi kuisaidia serikali, kiukweli taifa hili linaibiwa hela nyingi sana.
Haya, njoo hapa kina Bulaya, Esther Bulaya hapa anaongea naye, anasema watu wanaiba, kazi yenu ni kuwahamisha tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ubadhirifu wa bilioni 11 ya makusanyo yaliyotakiwa kwenda benki kupitia posi. Bilioni 11 watu wamekusanya, pesa wameweka mfukoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, wengine baada ya kuona zimepelekwa hizi mashine za posi kwa ajili ya kuzuia wizi, wengine walizizima.
Haya, wanakuja wengi kina sijui Waitara kina nani, wengi wanakuja wanaongea mambo kama hayo, wizi wizi wizi.
Mimi nilitarajia watuambie hapa baada ya ripoti ya CAG wangapi wamefungwa kwa wizi wa umma. Baada ya ripoti hiyo watuambie wangapi wamefukuzwa kazi. Baada ya ripoti hiyo tuambie wangapi wametapika fedha wa Tanzania maskini ambazo wamekula, na wangapi ambao wana kesi mahakamani mpaka tunapozungumza hapa leo.
Wabunge wapige kelele kiwango hiki, watunga sheria, wananchi huku tutaonekana wapi? Na ndio maana leo hii tukiongea mambo kama haya tunaonekana ni wachochezi, ni wabaya, hatutakiwi kuwemo duniani. Mimi niseme hatutakuwepo duniani kwa sababu Mungu ameamua, sio kwa sababu wewe umeamua. Wewe huwezi ukaamua juu ya maisha ya mtu, ila Mungu anaamua kwamba huyu mtu leo hii hatakuwepo ama hatakuwepo, kwa sababu pia hata wewe utaamuliwa na mtu mwingine kwamba uwepo au usiwepo. Hakuna cheni isiyokatika, hakuna mnyororo usiokatika, hakuna mamlaka isiyokoma, hakuna maisha yasiyokoma. Kuna wakati tu kuna sheria zitakuja kugeuka, hata kama kuna masheria mengi unakuta yanakuwepo ya kumlinda rais, hata kama amefanya labda makorokoro mengi ya akimaliza akitoka madarakani, kuna namna ya kumlinda. Utakuta atakuja mtu ambaye atatunga sheria, atakumbushia mambo yote. Na ndio maana ni vema kuishi kwa haki, ili angalau maisha yako yasiwe na majuto huku mbele utakakoishi. Sio unastaafu unamaliza kazi bado moyo wako unaenda mbio. Hapana. Mimi kama mtu wa Mungu lazima nikutengenezee maisha, ama nikutengenezee mfumo, ama nikuambie mfumo utakao kufanya usiende kwa majuto, ama moyo wako usikimbie kwa presha kali kwa sababu ya mambo mabaya uliyoyafanya. Unatakiwa uishi kwa kurelax kwa sababu maisha yako yamenyoka.
Tunashukuru Watanzania kwa kupiga kelele kwenye vyombo vya habari. Tunajua kelele zenu ndio zimezuia dhana mbaya ya uendelezaji wa unyanyasaji dhidi yangu na mwenzangu Mdude Mpaluka Nyagali.